Siku ya pili atakwenda huyu? Atakwenda. Sasa pana mkakati kwa sababu huyu madhubuti huyu. Lakini subira, nakuja. Hapa hapa na ndoa hapa, yenye mahaba huipati. Na pale unaposema usinishughulishe, niko na mpenzi wangu saa hizi. Oh, umempiga pale, umemgonga. Sasa kama yeye mjane ushamuumiza, na kama ana mume kwake yeye hafanyi hayo, kaumia. Na hapo sasa ndio inapokuwa vipi sasa? Hapo ndio inapokuwa sasa yule bwana anapata tafu, kumbe mimi napendwa eh? Kumbe mimi napendwa eh? Ho, ho, ho. Tumswali Bwana Mtume. Tuko pamoja eh? Raha si raha hiyo. Tena raha hiyo. Sawa? Jambo la pili tumesema kujitia manukato, na hii kujitia manukato kila wakati mwanamke unawe usije ukanuka kikwapa tena. Umeweka vitu safi. Unakwenda mpokea bwana, kaja mchana analeta chakula, unampokea, unanukia. Akivuta harufu bwana katoka kwenye mambo mbalimbali, kapishana na gari la taka huko. Alikuwa na baskeli, gari la taka limepita huko fundo. Oh. Lakini akija nyumbani alhamdulillah asikute tena na huku kuna gari la taka. Mume alikuwa anafanya kazi sokoni huko, asije nyumbani tena kukawa sokoni. Sawa? Anakuja nyumbani alhamdulillah. Na wapo wanaofanya hayo, wanawake mna sifa, mnasifiwa. Tena wapo wanawake wazuri wanaofanya hayo, rekodi zao tunazo. Na ndio maana tunayasema haya. Na wengine mpo hapa hapa mnachekelea leo mambo yenu safi, mpo hapa hapa. Na uliokuwa huyafanyi wewe mwenzangu, umeula na chua, utalililia penzi hulipati, midamu hujajirekebisha, utalilia penzi we, itakuwa penzi kwako wewe mbali kama Darajani na Makunduchi au kuliko mfano wa mbingu na ardhi umbali wake. Usifanye maskhara, changamka wewe. Wanawake bora hao wapo wanaochangia kufanya ndoa ikawa na mahaba, na wanaume ambao hawajui kupendwa, hawajui kupendwa, mafisadi baadhi yao hawajui kupendwa, mabio tu kutwa nzima anaranda na suruali kipande, kaptula ile anaita, na baskeli yake na kaptula lake, hana darasa, hana kusoma, hana ibada, hana chochote. Na Mtume ameisifu ndoa ikiwa ndani yake ina ibada, wallahi anasema ladha inazidishwa. Wanapokutana wapenda nao wawili wenye kufanya ibada kwa Mola wao, basi anasema inazidi ladha wakati wa tendo lao la ndoa, inazidi. Ndio inabakia mtu anasema mimi bwana huyu akifa na mimi bora nife. Ala, vipi wewe? Mfe nyote mmekufa kwa kipindupindu? Utataka hivyo, lakini Mungu ana mipango yake. Basi sema kubwa sana, kama unaona gagaziko limekushika, sema ya Rabbi njalie nende naye peponi, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu anasema udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Anasema Mwenyezi Mungu udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu mstarehe. Mtu ataambiwa ingie peponi yeye na mkewe. Sasa hapa ndo wanapobabaika watu. Kasa kama mtu kaoa wake wanne je? Ataingia nao wote kama waadilifu. Wale wanawake walikuwa wanapendana na ndoa nzuri na ibada, wote atakwenda nao. Na kule atawakuta mahurlaini. Na hawa wanawake wa duniani watakuwa wazuri zaidi kuliko mahurlaini. Hurlaini kama atasimama, asimame, ndo kasimama hivi, nywele zake zinagusa mpaka chini ya nyayo huko, zinafika mpaka nyayo. Akikaa anazikalia kama kochi. Tumswalie Bwana Mtume. Ikitokezea kutema mate tu kwenye bahari, kama atatema mate kwenye bahari, bahari yote ile inageuka inakuwa juice, mfano wa juice tamu, hakuna chumvi tena.
Ama atakuja panapojua tuseme ajua, aonyeshe ule mtandio wake, jua linaziba, inakuja mtandio na harufu ya mtandio wa hulai. Wewe mwanamke utafanywa mzuri kuliko huyo, unasemaje? Ha! Na wewe mwanamme, tutawapata watu kama tunakwenda peponi, watu wenyewe wa sampuli hizo. Mwingine anasema kama umeolewa pahala je ukaachwa? Maana ndo najibu humo humo, sio ukaniuliza tena. Umeolewa pahala je ukaja ukaachika, akakuoa mume mwingine? Je, huyu mume mwingine alipokuoa vipi? Huyu wa kwanza kakuoa vipi? Kakufundisha dini eh? Huyu wa pili kakuvua fulana, kakuvua nguo, kakuvalisha fulana, halafu kakupakia kwenye gari la kampeni ukaenda kwenye vyama. Huyu hufufuki naye. Huyu alokufundisha dini hufufuki naye, kwa sababu dini umeiacha, utafufuka na yule mtu wa kampeni. Lakini ikiwa umetoka huko kwenye mambo ya uhuni, umepata bwana amekuingiza kwenye mambo ya dini, huyu ndo atakayekuwa mumeo. Yule kule, hata kama uliolewa na wawili watatu kule, basi huyu ndo atakuwa mumeo. Tumswali Bwana Mtume. Kwa hivyo muenzi vizuri mume, na sio waume, tuwaenzi vizuri wake zetu, tupate ndoa yenye mahaba. Sawa eh? Tunaingia kwenye sifa ya tatu, wanikah, na hizo ndoa zenyewe zenye uadilifu. Mitume walikuwa na mitindo hiyo, ndoa zenye uadilifu. Raha ya ndoa, basi mwanamke uwe unayajua mambo mengi, usiwe mchache wa mambo. Jishughulishe ili uweze kuyajua mambo hayo, ingia darasani. Wanaume wengi ndoa hatukusomea, hatuzitambui. Wanaume wengi ndoa hatukusomea, hatuzitambui. Wanawake wana haki zao chungu mzima. Ndani ya ndoa inaweza katokezea mzozo. Si kwamba ndo ndoa ina mahaba usitokezee mzozo. Shetani anaweza kutaka kuiharibu ndoa, ikatokea fitna. Basi unapotoa talaka mwanamume, we mwanamume mwenzangu, we toa talaka kwa utaratibu ikistahiki kufanya hivyo. Toa talaka kwa utaratibu ikistahiki, haikustahiki vumilia. Ukishaona hakuna budi kwamba lazima niitoe, basi toa kwa utaratibu, usiwe muhuni ukatoa talaka 10, 20. Toa kwa utaratibu, kwa mpangilio. Toa moja, halafu akae eda. Lazima mwanamke akae eda. Na wewe mwanamke usiasi eda. Mle ndo mnamotafakari ukajua kwamba huyu bwana amekaa na mimi kwa uzuri, amekaa na mimi kwa ihsani, na mwanamume akajua kwamba huyu mke amekaa na mimi kwa uzuri, isipokuwa mitihani tu. Na watu wapelekeane huduma kama kawaida, isipokuwa huduma za mambo ya ndani ya kindoa, hayo yatakuwa hayamo. Anaumwa apelekwe hospitali, hajala apewe chakula, anataka nguo apewe nguo. Hiyo ndo eda. Wala usijitie ukavu wewe mwanamke ukainyima ndoa yenye mahaba, kwa sababu utokezea mambo kama hayo. Mnapendana lakini ikatokezea mtihani, mshaachana tena, ikabakia tena zishakusha mpaka talaka zinafika 3, mimi bado namtaka. Sasa talaka 3 tena unamtaka wapi? Kwa wapi? Bwana Mtume anasema alikuwa kila akitaka kuingia kwenye nyumba yake ana mswaki wake, anapiga mswaki, halafu anasukutua vizuri, halafu ndio inakwenda kiss. Lakini inatokezea muda haya mapenzi ya nje ilitokezea, bwana mmoja alinusurika na kuacha zinaa. Lakini kwa mtindo gani sasa? Alikuwa na mwanamke wake. Yule mwanamke anakuja kuja kwa mtindo huu wa usafi. Basi yule bwana matokeo yake Mungu kajalia kaacha zinaa. Kakutana na mpenzi wake, wakiholela holela, mapenzi yalokuwa si ya kweli, ya bandia. Basi tena unajua kuna kitu kinaitwa romance na machumchum. Bwana yule anapiga chumchum, anasikia kama uchumvi. Mbona uchumvi vipi? Najua tena toka ilikuwa kiza akawashataa. Akawashataa, alafu akawa anamtizama mdomoni, alafu anahisi uchumvi uchumvi. Akamtizama hivi akaona kama kinyuzi nyuzi hivi. Akajua hichi ni chakula hichi. Na hakikuliwa leo maana kilikuwa kinatoa na harufu. Akamuuliza, kwani wewe nyumbani leo umekula nini? Ambia leo hukula mboga, maana jamaa kishaijua Anaona unyuzi, hukula mboga leo? Ah, hii mboga sijala leo. Umekula nini? Nimekula juzi kwa shangazi. Ah!
Jamaa zinaa hakuiona uchafu, lakini hapo ndo alipoujua kama uchafu. Akamwambia basi. Maneno ya watu, zile system zote zikakatika. Akajiona. Basi yule bibi hata akisema hivi na jicho anarembusha, hata habari hana. Basi ndio hivyo. Sasa vipi, mbona uko hivyo? Hujisikii? Au vipi? Leo mimi naona tafrani, njoo kesho bwana. Akakunja kunja mwanamke akaondoka. Jamaa akaacha zinaa, hakufanya tena zinaa. Sasa na wewe mwanamke wa ndani ya ndoa, na wewe mwanamume mwenzangu, jamani nye misuwaki, watu wasuwaki ndio utakapoupiga ule mswaki kwa vizuri. Halafu kuna mitindo ya kupeana mpaka pipi tupo? Haya mengine inabidi lazima yuko hadharani, hata ukiyaficha utayaficha mpaka lini? Sasa ukificha watu ndio watafaidika hivyo? Ha? Lazima watu tufaidike nayo. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo nakupiga mswaki, hili jambo linapendezesha zaidi. Kila wakati kuweka mswaki, unapiga mswaki angalau Kikenya, ukionana na mpenzi wako mambo mazuri. Tumswaleni Bwana Mtume. Na ikiwezekana watu wasione aibu hata kwenda chooni mtu na mkewe. Uislamu unataka watu mtu na mkewe ende chooni. Mume sio ngoje mpaka mume kashakuwa anaumwa ndo unampeleka chooni mumeo, hufaidi. Mwisho ndo utaona adha. Nenda naye mzima mwenyewe, utizame wewe kama hutoona raha we ya mapenzi. Hata kama choo cha ua, nenda hivyo hivyo. Mara wengine wanataka kuniuliza hata cha ua. Hata kama choo cha ua, msije mkauangusha tu. Haya ndo mambo. Nenda naye vizuri. Sio wakati wa harusi tu mkadanganya danganya watu, bwana anapelekwa chooni, bwana anapelekwa chooni, bwana anakunywa chai, oh chai, bwana anakunywa chai, chai sharbati lozi. Sasa yale unayajua na wewe kweko hapo. Ndio bwana anakunywa chai. Sasa hivi je, bwana anakunywa chai, wewe uko barazani. Ndio tabia gani hiyo? Sasa ikiwa yale kama utayachukua kiakini hasa, wewe utafanikiwa katika dini. Wewe mwanamke utakuwa mzuri. Na wapo wanawake wanaofanya haya, na ndo tunawasimulia leo habari zao. Na hatujayasema mengi, tumeyatoa kidogo tu. Wanawake wenye kuitengeneza ndoa yenye mahaba. Kunatengenezwa maladu, usije ukayaona ndani ya nyumba ukayakuta maladu, ukaja ukafikiria analiwa, ya karafuu hayo, ya kumpunapuna. Leo mnakwenda kupuna wazungu baadhi yenu. Hoteli unamkuta mwanamke wa Kiislamu kwao Zanzibar, kamwacha mumewe, anafanya kazi ya hoteli, kamwacha mumewe nyumbani, hajamchua hata siku moja. Kenda chua wazungu utafikiri wameanguka kwenye mkarafuu, yuko anao. Wewe unafanya mchezo mkono wa mwanamme na mwili wa mwanamke, usipate hisia we. Mzungu atakuachia we mpaka umalize, atakwambia vipi, nitakupa na $5, unasemaje? Kila ukimwengeza kuchua anasema nitatoa na $5. Kwa kila ukiendelea nitatoa na $5. Hizo $5 hizo atazitoa mara ngapi? Nyingine atazitoa bure. Ndio unapokuja ona maajabu mitaani na watoto wa kizungu wamo mitaani. Haya yanapatikana sehemu za Kiwengwa huko wapi sijui, wanawake wanaacha waume zao wanakwenda kuwapuna wazungu. Mishipa inamtoka mtu. Je, ungelikuwa unamchua mumewe? Mume akwambie tu nimejigonga na baskeli. Ah, si ndio ulivyo wewe, kila wakati hushi mapirika na ukiendesha baskeli unaendesha mbio. Wewe kichukue hicho kidole bwana, kipune pune kidogo. Namna hii bwana, kidogo kidogo mke wangu. Anaona raha. Lakini aumie mtoto, hanjo huo mkono umefanya nini? Unamwona mtu kishambeba. Mkono.
Na mnaume? Hebu na huyo mume mchukue mweke hapa. Wapo wanaochukuliwa na habari wanatupa. Hata nikisema tupo tunaochukuliwa si vibaya kabisa. Kuna wanawake tunawapa hongera kwa hili, mashaallah, lakini kuna wengine wameanguka patupu. Sasa hao walioanguka patupu ndo akisikia mume kaoa, kwa kuwa hayawezi na yeye mvivu. Kuna wengine hawana wivu bwana, wengine wavivu, sawa eh? Lakini kuna wengine mashaallah wanajitahidi vizuri, alhamdulillah. Ilobakia kwamba wanaume wengine hawana fadhila. Kuna mijana dume haina fadhila, hata ikifadhiliwa vipi, mwisho inafika kupewa mpaka pesa za wanawake. Mwanamke anafika kusuka ukili yake, mikoba yake. Mwanamme hana kitu, mwanamke mume wangu sikuwa hichi katumie, au kapeleke nyumba ya pili ule na watoto. Basi anamuona mpumbavu mwenziwe, si ananipa mwenyewe, katumwa, ana sijui nini, ana maneno yake huni huni, mwache pate lake mwenyewe. Ala, wewe mwenzio analitafuta penzi, penzi linanunuliwa vo, analitafuta kwa hali yoyote. Kwa nafikiri penzi bure bure, penzi linanunuliwa bwana we. Au nafikiri mashelisheli tunanunuliwa? Penzi ukanunue, huwezi kupewa penzi bure we. Lazima ulinunue kwa yule ambaye unamhitaji akupende, tena ulinunue kwa njia halali, ikiwa kwa vitendo, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa hali, ikiwa kwa amali. Ukimwona mume kwamba ni shekhe, alimu, anapenda mambo ya dini, hebu jifanye, jigharabishe sana, jikurubishe sana we, jipendezeshe sana kwenye mambo ya dini. Yule mume utaona anaangusha bawa mwenyewe. Mtu ana wake wawili tu anaona ajabu, kwa nini ana wake wawili, yule kule anampenda sana kuliko huyu? Kwani wewe wali na sembe kipi unachokipenda sana? Haitokezei hiyo? Si ndio anasema wali kwa maharage bwana we. Sasa na mwenzio kuna vitu vimempendezesha. Wala msiwaone wanaume na dhulma, lakini wapo wenye kuwa na dhulma, hata wakipendwa hawajui kupendwa. Wapo bwana. Wao mpira, mpira na wao. Atakwenda kupiga kelele uwanja wa Amani hapo mpaka 6 usiku. Hey! Utafikiri mkwezi. Huku kamwacha mke huku, kashajipamba, kashanunua mpaka kitambaa kilokuwa sare na ngozi yake. Anafika kununua kitambaa, vipi sare na ngozi yangu nakwambia vipi nikikitia shemegi yako vipi? Ah, hicho umemuua. Na halafu nikijidai kwenda hivi, ndo kabisa kafa. Linalozungumzwa hapa kufa si kufa kihoro eh? Penzi lile kuja juu. Kwa hivyo unamwona mwanamke yumo wakivaa watu viminisketi na yeye anavaa kiminisketi, lakini ndani kwake anamuonyesha kiminisketi mumewe. Imo mitindo hiyo, si kila wakati ujitie hijabu tu uko hivi. Vaa kiminisketi we. Ndani. Ndani uko na mumeo, kijitie kiminisketi. Vile vya kufunga huku vinyuzi, si mnavijua vile? Sasa niko tayari, mnavijua? Inaitwa, kuna vikanzu vile inaitwa sasa niko tayari. Maana kama atavuta nyuzi hivi inaporomoka chote. Sawa? Haki yako kuzivaa ndani zile. Haki yako, wala usione ni dhambi kuvaa hivi. Si dhambi, ndio inavyotakiwa sasa. Sawa? Tutachoka na ilo gagaziko na kesi za wanaume kuwa wanapungua nguvu za kiume. Mchezo ukiwa mwingi wanaume wengi wanakuwa wanapungua. Tutachoka na sio wanaume vile vile kupiga kelele kwamba wake zetu hawasikii ladha ya ndoa. Mwanamume kila wakati, wakati mwingine sheti na wewe ujiweke uko are you ready bwana. Sio unamsukuma mke tu kila wakati. Wakati mwingine mpe maneno mazuri. Maneno mazuri. Maneno mazuri humtoa nyoka. Maneno mazuri humtoa nyoka. Maneno mazuri humtoa nyoka. Nyoka anasumu, anapiga na anatoka, na wala hampigi mtu. Anatoka pangoni. Lakini ukitia pilipili atakufa humo humo ndani ya pango. Lakini haja yako atoke yule. Kwa hivyo lete maneno mazuri. Ukileta maneno mazuri unaona mwanamume toa maneno mazuri. He wallah bibie. Kwani wakati mwingine kuna si nini tu. He wallah bibie, nimekusikia bibie. Oh my darling. Oh namna anajisikia kidogo yule mwanamke kidogo naye anatanua.
Hata ukimwambia kwamba leo hakuna, sijajaliwa, haya mume wangu inshallah Allah atajalia, inshallah. Lakini bwana mimi ndio nishasema sina, unaniambiaje? Ah bwana mimi wewe unibabaishi bwana, wako watu tele mie kibao wananipapatikia sio, wananitaka sio. Ala, wapo watu namna hiyo, wananitaka mimi, wananipapatikia. Wewe mwenyewe si umeona juzi nilipopigiwa simu ile? Wewe mwenyewe roho imekutaharuki, basi yule mtoto wa Kiarabu ananitaka mimi. Na mtoto wa kuharibu vile vile anakutaka. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo mama zangu ni wapendwa Kiislamu, inshallah biidhnillah, na wazee wangu wapendwa Kiislamu na wanaume wenzangu, tuzijengeni ndoa zenye maaba, kwani ndoa yenye maaba ni ibada. Ukikosa ndoa yenye maaba umekosa ibada. Ukikosa ndoa yenye maaba umekosa amani na utulivu. Hata huku kufunga basi wengine hawafungi uzuri kwa kukosa ndoa yenye mahaba. Si hii Ramadhani basi wallahi wengine hawafungi uzuri kwa kukosa ndoa yenye mahaba. Kuna wengine hawajawaona waume zao, wanaona chakula kinaletwa na kila kitu, hajafutari na mume hata siku moja, na akija hana muda. Kuna wengine wanapiga kelele hawajalala na waume zao, anasikia tu mume wangu, mume wangu kaekewa kanzu mo ndani au shati, ndo basi. Cha msingi mume anaona midamu nampelekea chakula basi. Huyo sio kwa nampelekea chakula basi, kuna huduma kabisa zinazotakiwa, hususan nafasi ya mapenzi. Na hakuna daktari wa mapenzi sasa isipokuwa wanaopendana wenyewe. Hiyo ndo hospitali yao na madaktari ndio wenyewe. Ili waweze kuyadhibiti mapenzi na waweze kuyatibu mapenzi, wakutane wanaopendana kisheria, wapeane huduma ya mapenzi. Hiyo ndo hospitali yao na hayo ndiyo matibabu yao, na wao wenyewe ndio madaktari. Tutakuwa pamoja inshallah. Tumesikia ujumbe huo. Watoto mnawajua hao pa kuwapeleka. Kashakuja mume, msimpe tu mume, mtamjua mume gani wa kumpa na mtoto gani wa kuolewa. Hapo ndo panapo kazi. Maana sasa hivi kuna watu wameshirikiana, watu wazima na watoto wao, watoto washaharibika na watu wazima wanawachukua watoto zao. Baadhi ya kina mama watoto zao wameshaharibika. Anakuja mtu anaposa, wanamwambia magari fenicha, gari nzima ina gari nzima vile vibebi keri vya sokoni vile. Vigari vidogo vile wanapita vile, ile fenicha ijae tele mle na magari milioni 5. Kwa nini anaambiwa naoa mwari? Jamani, baadhi yenu msiwe matapeli. Mwari kweli mnayempa mwenzenu au mnamfanyia mtihani? Je, baadhi ya wazee hawakuwa matapeli kwa hii? Ndio maana watoto kwa waume hawakai, kwa sababu watu wanachukua mali haiwastahiki. Ukimwambia mtu nitakuozesha mwari, awe mwari. Je, hizo sifa za wari anazo? Mtoto kila wakati kaingia kwenye mambo ya kampeni ya vyama, likipigwa ile pa pa pa, gari ile likipiga ile pa pa pa, anakwema mtu mlago pa pa pa, anatoka yeye na mama yake na wajukuu na virembwe, wote wamejazana kwenye gari. Mkutano wanatoka mjini wanakwenda Nungwi, wa chama chochote wanakwenda Nungwi. Je, mtoto huyu mwari atakuwa salama? Kaegemewa na wanaume wamembana kuliko mwanandani. Huyu kweli atakuwa mwari huyu? Halafu aje mtu namtaka mtoto mwanetu mwari, kwa sababu mwanetu mwari tena baba yake mahari usifanye madogo, maana siku hizi ndio hivyo, hali ngumu. Kwa hivyo fenicha na milioni 5, mtu anakuja anataka kuoa, mama anaanza harakati za kwamba mwanawe anataka kuolewa, mwanangu anataka kuolewa, mwanangu anataka kuolewa, unajua tena. Mara hao wanakwenda kwa waganga kienyeji, wanakwenda kuchukua super glue. Nyie mnawadanganya watu eh? Halafu mwezi wa Ramadhani tumefunga, mwenzio hujampa mwari wa kiuongo uongo. Wenyi wazenye, wazenye, hamjafanya utapeli huo? Super glue Inachukuliwa, mama mtu anambwa hii, wewe nenda tukaifanye hivi. Basi anatiwa nayo mtoto, basi inajulikana hajatulia eti mapepe. Si bora useme tu ya, umekuja unamtaka mtoto, tunakuomba tustirie tu, tupe 100,000 tu tustirie, maana hali tunaijua wenyewe, kapime wewe ukimwi tu. Man satara muslima satarahu Allahu yawma alqiyama. Mtume anasema yoyote atakayemstiri Muislamu mwenziwe, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Sasa ni unastiriwa ile, kaja mtu mari wenyewe mapepe, kaja akamtaka, na alhamdulillah yule bwana anaweza kumuongoza kwenye dini, yule mtoto akaacha maasi. Hii yote imo. Unaweza ukaoa mwenye dini na unaweza ukaoa alokuwa hana dini, lakini pana kazi. Sio alokuwa hana dini mkafiri, alokuwa hakuifahamu dini. Kwa sababu mwanamke anaweza kuwa changu doa hapa mtaani, anaweza kuwa kamaliza, lakini akatokea kidume mmoja akafanya jihadi, akasema mwanamke yule mimi nitamuoa, na watu wakamcheka, lakini atapata fungu kubwa sana. Ni sawa sawa na kuwasaidia wanaume 100 wasende motoni. Lakini amuweze, asije akapuruchuka akaendea kule kule, amvute mpaka mweke. Afike muda mwanamke yule avae hijabu, afike muda mwanamke yule asome Qur'ani vizuri, afike muda mwanamke yule aswali vizuri, afike muda mwanamke yule aliye usiku anamlilia Mola wake. Huyu bwana ana daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume alitaka kwanza watu watafute wanawake wenye dini. Huyu unatafuta kama ni kinga dharura wa kuisaidia hii dini. Sasa leo mtu kaja kuja kuoa, umekwenda kitafuta kisuper glue, umemwekea mtoto wenu, halafu bwana anakuja siku mbili tatu tayari mambo ya ndani yanakwenda, bwana anaonekana anatoa mikono anasema Zanzibar bye bye. Sasa anafikiria zile milioni 5 zangu kwa hapa na gari fenicha nzima, kile kigari kidogo. Nikisema hivyo mtafahamu eh? Anatoa mkono Zanzibar bye bye. Zanzibar bye bye. Sawa? Hajulikani kama huyu amepata maafa kwenye spice au ile meli ilozama kule bara. Mnakuwa mshanifahamu kwa kifupi. Kalama. Sasa hali kama hiyo lazima tuwe na marekebisho. Kwa hivyo ina maana hapa ni pahala pa kulinda sana. Halafu tena wanaida kubabaisha wakiambiwa jamani, maana wengine hawasamili, jamani mimi mambo niliyokuta sio yale niliyotarajia, na nyie pesa mmenipiga kigongo. Kwa hivyo usitushughulishe. Huyo mtoto alikuwa anacheza netball, mtoto huyo alikuwa anaendesha baskeli, na tulikuwa tunamkataza siku zote. Kumbe zilikuwa baskeli nyingi na netball zilikuwa ni nyingi. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.